الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ndugu zanguni katika imani, i'lamu anna al-islam huwa sunnah wa sunnah hiya al-islam, wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Ndugu zanguni katika imani, awali ya yote naihusia nafsi yangu, pia kadhalika kuwahusia ndugu zanguni katika imani juu ya swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kumwogopa Allah tabaraka wa taala katika kauli zetu za siri aidha au za wazi, pia kadhalika kumwogopa Allah tabaraka wa taala katika matendo yetu ya siri na ya dhahiri. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Katika siku ya leo biauni Allah subhanahu wa taala, siku ya Ijumaa, siku miongoni mwa masiku matukufu, tutaishi na anwani ya mada ya maarifatul Islam, kuufahamu Uislamu na alkitabi wa sunna, kutoka katika mafundisho ya Qur'an, kutoka katika mafundisho ya sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, al-Islam, Uislamu kujisalimisha au kujinyenyekeza au kutii, kama shari'an au kisheria. Uislamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid, nao huo Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha yeye, walinqiyadu lahu bitaa, na kujikurubisha kwake Allah tabaraka wa taala kwa kumtii, walbaraatu min ashirki wa ahli, na kujiweka mbali, kujitenga na ushirikina na watu wake. Ndugu zangu katika imani, kwa Uislamu laha thalath maratib, una madaraja matatu. Wa hiya alislam, daraja la kwanza katika Uislamu ni Uislamu. Na Uislamu kama tulivyoona katika maelezo yake ya kwamba alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa, ni kujisalimisha, kujinyenyekeza kwa yeye Allah tabaraka wa taala kwa kumpokesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kujikurubisha kwake yeye kwa kumtii, walbaraatu min ashirki wa ahli, na kujiweka mbali na ushirikina na watu wake. Ndio daraja la kwanza. Na daraja la pili wal-iman, iman. Na daraja la tatu la Uislamu al-ihsan, ihsan. Wa kullu martabatin, na kila daraja miongoni mwa haya madaraja ya Uislamu, laha arkanu, kila daraja lina nguzo yake, kila daraja lina nguzo zake. Ndugu zangu katika imani, tutaangalia hili daraja la kwanza kwa kadri ambavyo Allah atatuwafikisha, wa huwa al-Islam, Uislamu kama tulivyotanguliza maana yake kwamba al-Islamu lillahi bitawhid wal-inqiyad lahu bit-ta'a wal-bara'atu min ash-shirki wa ahli. Ndugu zangu katika imani, Uislamu laha arkanu, وكما ورد أو كما جاء حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال، نسام ابن عمر قال النبي صلى الله عليه وسلم، anasimulia Ibn Umar ya kwamba amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, simulie al-Islam ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba Hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqamu salat, na kusimamisha sala, wa itau zakat, na kutoa zaka, wa somu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa hajjul bait, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni kushuhudia ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Kama tunavyofahamu, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Laha rukunan, shahada ina nguzo mbili, wa hiya an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. Unaposema la ilaha, yani hakuna mola yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki, unakanusha miungu yote ya batil, miungu yote ya batil, na unamthibitishia Allah tabaraka wa taala. Wal ithbat, na unaithibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala illa Allah, yeye ndiye ambaye anastahili kuabudiwa, kuelekezewa ibada zote zikanaelekezea Allah tabaraka wa taala peke yake. Fa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Tuna wajibu wa sisi kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo, kwa yale aliyokataza takana sisi tukatazike, kwa yale aliyoamrisha takana sisi tuamrishike, tuyafuate yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo. Ndugu zangu katika imani, wa iqamu salah, na kusimamisha sala, mimi ni miongoni mwa nguzo ya Uislamu. Itakana Waislamu, itakana Muislamu wa kike wa kiume hao ni wenye kusimamisha sala. Pia kadhalika itau zakat, hao ni wenye kutoa zaka, wa somo Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa haju baitillahi alharam, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi, amesema Allah tabaraka wa ta'ala katika kitabu chake ya kwamba kunako na Uislamu, kunako na kuuridhia huu Uislamu tuliokuwa nao. Na je, tuone huu Uislamu umekuja tu hivi bure bure kwa mtu, umekuja tu kwa kubahatisha, au ni kitu ambacho hakioni thamani? Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake ya kwamba hii aya imeshuka katika siku ya Arafa, imeshuka katika kikao au katika hija ya kuaga Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala alishusha katika yaumul Arafa. Allah tabaraka wa taala akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Leo, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekamilisha neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini. Ndugu zangu katika imani, hii dini ya Uislamu haijakuja kwa kuwepo kubahatisha, isipokuwa ni neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa ambayo itakana mja amshukuru Allah tabaraka taala ni kuwafikishwa kwake kuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Matendo au thawabu mtu atapata kwa kuwa kwake Muislamu. Imani unapokuwa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, matendo yote unayoyafanya, kheri zozote unazozifanya, haupati kitu chochote, haupati thawabu zozote. Yaani sawa sawa hayo matendo unayoyafanya ya kheri sawa sawa ni vumbi tu, sawa sawa ni sifuri tu. Lakini kwa kuwa kwako Muislamu, wewe una tiketi ya kuanza kulipwa kwa yale mema ambayo utakayoyafanya. Wewe una tiketi ya kulipwa kwa yale matendo mema utakayoyafanya, aidha usiku au mchana. Ndugu zangu katika imani, wewe wenye kushukuru, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kukiri katika moyo, kwa kuonyesha tunamtii yeye Allah tabaraka wa taala juu ya neema ya Uislamu, kwa kuyafuata yale ambayo yameelekezwa katika dini ya Uislamu, kwa sababu hakuna kheri zozote ambazo zipo katika Uislamu isipokuwa hizo kheri amekuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna shari zozote ambazo zimekatazwa katika Uislamu isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaonya watu wake kunako na hizo shari, na kheri zote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha waelekeza umma wake wazielekee hizo kheri wapate kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni neema, inatakana mtu ajifahari, na pia kadhalika tabaraka taala amuombe yeye ampe thabati.
Katika hiyo dini yake, ampe thabati kuthibiti katika Uislamu wake, isipatikane kitu chochote ambacho kitakachomtoa katika Uislamu wake. Ndugu zangu katika imani, nasema Allah tabaraka taala katika aya, in kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li-banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida. Am kuntum shuhada, je, mlikuwapo? Idh hadara Yaqub al-maut, pindi ya kulipomfikia alama au dalili za kufikwa na umauti Yaqub Nabiiullah, idh qala libanihi, pindi pale aliposema kuwaambia watu wake, kuwaambia wanawe ya kwamba ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudia nani baada ya mimi kuondoka kwangu, baada ya kufa kwangu nyinyi wanangu? Hebu mniambie, hebu mnifahamishe, ni nani mtamwabudia mimi baba yenu msimamizi wenu? Mtamwabudia nani baada ya kuondoka kwangu mimi? Qalu, wakasema wale wanawe, naabudu ilaha wa ilaha abaika, tutamwabudia sisi mola wako na mola wa baba zako Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida, Ibrahim wa Ismaila na Ishaq, mola aliyekuwa mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye Allah tabaraka wa taala huyo mola mmoja ni wenye kujisalimisha kwake yeye, ni maana tutamwabudia yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndugu zangu katika imani, hizi ni hisia za wale ambao sisi natakana sisi tuwafuate, inatakana sisi tuangalie wao waliishi vipi manabii wa Allah tabaraka wa taala, lakini walitambua kwa namna walipokuwa wamewapa mafunzo wale watu wake, walitambua kwamba wewe ukiondoka sisi hatutamwabudia yoyote isipokuwa tutamwabudia Mola wako ambao wewe ulikuwa unamwabudia. Sasa tuone sisi Waislamu, sisi ni kweli sisi wale ambao tumewaacha huko nyuma katika watu wetu wa nyumbani kwetu, ni kweli wewe baada ya kuondoka kwako watamwabudia Allah tabaraka wa taala peke yake, watamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, hawatamshirikisha na kitu chochote, hawatafunga matalasimu katika maduka yao, hawatafunga matalasimu katika majumba yao, hawatovaa bangili za uchawi za kishirikina kwa ajili ya kuvutia wateja, kwa ajili ya kuvuta nyota katika biashara. Hivi unawapa sampuli hiyo? Ukoje wewe katika dini yako na wale ambao wewe utawaacha baada ya kuondoka kwako? Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, bila ya shaka dini ambayo inatambulika mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Na Allah tabaraka wa taala akasema katika aya pia, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, e Muhammad, waambie wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka,
Fattabi'uhu,
muifuate, wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijinjia njia. As-subul, anasema as-subul ni hivi vijinjia njia, anasema Mujahid,
albid'a washubuhat,
usifuate bid'a, usifuate shubuhati. Kwa ndugu zangu ni katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema Muhammad akisema usifuate vijinjia njia, bi maana msifuate shubuhati, mambo yenye kutatiza, usifuate bid'a, msifuate uzushi, yale mambo yanayozuliwa katika dini ambayo hayana mafundisho katika kitabu na wala hayana mafundisho katika sunna sahihi za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akasema wala tattabi'u subula, wala msifuate vijinjia njia, watafarraqa bikum an sabili, mtafarakiana nyinyi katika dini yenu, dini yangu mtaiacha nyinyi dini yenu, watafarraqa bikum an sabili, mtaiacha, mtapondoka nyinyi katika dini, ikiwa nyinyi mtafuata bid'a, ikiwa nyinyi mtafuata mambo ambayo hayana mafundisho yangu, mambo ambayo yanatatiza ndani yake, hayajulikaniki, kwa sababu mambo ya shubuhat ni mambo ambayo Bwana Mtume alikwisha yahukumu. Man waqa fi shubuhat waqa fi haram, yule ambaye atakayejiingiza katika mambo yenye kutatiza ameingia katika haramu. Ama yule ambaye atakaye salimika asifuate mambo yenye kutatiza, mtu huyo atakuwa ameingia katika halali. Ndugu zangu katika imani, tuangalie hii dini ya Uislamu na kheri ambazo zile zimekuja nazo katika mafundisho yetu ya kitabu na sunna sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafaulu.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ikhwata al-fudala, ndugu zangu katika imani, nimesimulia hadithi na Abi Hurairah radhiallahu anhu. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote ni wenye kuingia katika pepo, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Masahaba akasema kama yaba ya Rasulullah, hivi ni nani ambaye atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema man ata'ani, yule ambaye atakayenitii mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa kuingia katika pepo za Allah tabaraka wa taala kumefungamanishwa na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukayafuata yale ambayo aliyoyaelekeza na ukakatazika na yale ambayo aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, akasema waman asani, na yule atakayeniasi akaacha mafundisho yangu thabitan, basi huyo amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana atakaye khalifu sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu amejikatia tiketi yake ya kutoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wa an Abi Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-islam faqala an tuslima qalbaka lillahi wa an tuwalli wajhaka ila Allah wa an tusalli as-salata al-maktuba wa an tu'ti az-zakata al-mafruḍa. Anasema Bahz ibn Hakim kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, amesimulia ya kwamba annahu sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika yake alipata kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil Islam, kuhusiana na Uislamu. Waqala, akasema an tuslima qalbaka lillah, kuusalimisha moyo wako kwa Allah tabaraka wa taala, kuelekeza moyo wako kwa Allah tabaraka wa taala, wa an tuwalli wajhaka ila Allah, na kuelekeza uso wako kwa Allah tabaraka wa taala, wa an tusalli as-salata al-maktuba, na kutekeleza swala za faradhi, wa an tu'ti az-zakata, na kutoa zaka al-mafruḍa, zaka ambazo imefaradhishwa katika dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, waqala Abu al-Aliya ta'allamu al-islam, anasema Abu al-Aliya ya kwamba ta'allamu al-islam, jifunzeni Uislamu, fa idha ta'allamtumuhu, na pili mnapojifunza wa Uislamu, fala targhabu anhu, basi msiuache wa Uislamu. Fala targhabu anhu, basi msiuache wa Uislamu. Wa alaykum bisirati almustaqim, na juu yenu kushikamana na njia iliyonyooka. Fa innahu alislam, kwani hiyo njia iliyonyooka ni huu Uislamu. Hiyo njia iliyokuwa imenyooka ni watu kulazimiana na mafundisho sahihi ya huu Uislamu, watu kushikamana na kitabu cha Allah katika maisha yao, katika mambo yao, katika miamala yao, katika akhlaki zao, watu walazimiane na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, watu walazimiane na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala amesema, hakika amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo kilichokuwa chema, na sisi ni salafiyun, tunafuata maswahaba. Kwa hiyo kila mtu anapoishi aangalie ile mienendo yake, yale maisha yake, namna anavyoishi na jamii yake na wazazi wake na wadogo zake. Je, ni kweli as-salafu maswahaba wa Bwana Mtume waliishi hivyo? Ni kweli dini ndio inakutaka wewe uishi hivyo? Tuache maslahi yetu binafsi, tufuate dini. Tuache mambo yetu binafsi, tuache kufuata matamanio. Watu wengi wanaelekezwa kuhusiana na mambo ya mipira, wataalamu wa mipira, mambo ya kucheza hiyo nini, wabao. Waislamu wanaelekezwa na kuelekezwa. Hivi ni nani ambao unataka wewe aje kukuambia? Mara ngapi sisi tunaelekezwa na mashehe hapa kunako na uharamu wa mpira na yale ambayo yote yanayojiri mule, lakini Muislamu yeye anakuwa kindaki ndaki, kimbele mbele, anasimama na kazi yake na kofia yake. Hivi kweli maswahaba zako walikuwa hivyo? Ufanye katika miamala yako. Ndugu zangu katika imani, tubadilike, tusiwe tunafanya mambo kwa kuona sisi kesho kesho tutafika. Ndugu zangu katika imani, hakika waliishi watu wakiwa wenye kuchukua tahadhari katika maisha yao ya hapa duniani. Na kuna wasia ambao umekuja kuwahusia vijana. Asalafu walikuwa wanahusia vijana vitu gani? Miongoni mwa nyusia za masalafu kwa vijana, anasema Al-Hasan Al-Basri ya kwamba ya ma'shara ash-shabab, enyi vijana, alaikum bil akhirah, juu yenu kulazimiana na akhirah, juu yenu kulazimiana na akhirah, fatulubuha, itafuteni hiyo akhirah. Hii ni matendo ambayo nyinyi yatawaingiza katika pepo ya Allah.
Tabaraka wa taala. Jiepusheni na matendo ambayo yatawafanya nyinyi mkaangamia, mkapata hasira za Allah tabaraka wa taala. Unaangalia mipira, Allah tabaraka wa taala analeta adhabu yake pale, na wewe ni ulikuwa unakuja darasani, hautakuja tena darasani, kwa sababu maovu yanakuvuta wewe kutotendea kheri. Maovu yanakufanya wewe kuwa mzito katika kutendea kheri na toa mbalimbali. Utakuwa kama ulikuwa na desturi ya kusoma Qur'an, wewe kadri unavyofanya maovu au kusoma Qur'an. Ulikuwa ni mtu wa kuomba dua, hautakuwa unaomba dua. Ulikuwa mtu mwenye tabasamu. Yana maovu yanakufanya mtu uwe mwovu mbaya wa sura na tabia. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kushikamana na dini. Sio kila siku tunaambiwa mambo hayo hayo, wewe usicheze hivi, usifanye hivi. Hayo yote unayokataza ni kwa ajili ya maslahi yako tu. Hayo yote unayoelekeza ni kwa ajili ya maslahi yako wewe tu, wala hutamdhuru mtu yoyote. Ukikutana na kheri Allah tabaraka wa taala huko, falihmdillah, utamhimidi Allah. Na ukikutana na shari, fala yalumanna, kuna kumlaumu. Ulikishwa fikishiwa, na tuchukue tahadhari. Muda wa sisi tunafikishiwa, tunaambiwa, alafu tena tuzingatie, tunayafanya yale yote ambayo tunakataza, sisi tunayafanya, tunaamrishwa hatuamrishiki. Basi wewe endelee na hayo mambo, utakutana na Allah tabaraka wa taala, pia atakuwa na radhi na wewe katika hayo unayofanya. Mtu atafufuliwa katika yale ambayo aliyokuwa amehitimishwa nayo. Ndugu zangu katika imani, anasema Al-Hasan al-Basri ya kwamba kijana wenu, enyi vijana, kulazimiana na mambo ya akhira, basi hapa yatafuteni hayo mambo ya akhira, kuyaishi, kuyafanya hayo mambo ya akhira. Kwa sababu gani? Wa kathira raaina man talaba al-akhira adrakaha ma'a dunya. Sisi tumeona watu wengi ambao wanaitafuta akhira, isipokuwa wao walipata akhira hiyo na walipata dunia. Na akasema wama raaina, na tujapatapo sisi kuwaona ahadan, yoyote yule, talaba dunia, anakuwa ni mwenye kuitafuta dunia, wa adraka al-akhira ma'a dunya, akawa ni mwenye kupata akhira na dunia. Jiulize wewe kweli, unapotafuta hiyo dunia yako, akhira inakuja? Hapana, hapana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo as-salafu wanawahusia vijana ya kwamba enyi vijana, jitahidini kushikamana na mambo ya akhira, kwa sababu hatujaona wale ambao wenye kutafuta mambo ya, kwa sababu tumeona wale ambao wanatafuta mambo ya akhira wanalazimiana na kusoma dini yao, isipokuwa hawapotezi wakati wao bure bure, isipokuwa kwa kusoma kwao. Na pia kadhalika Allah tabaraka wa taala anawaletea dunia aliyokuwa hawana mpango nao, lakini mambo yanafunguka. Mifano mizuri mnao. Je, wale waliosoma dini ni matajiri? Mambo yao yaendi. Muda mwingine wewe unafikiria umpige kirungu mwalimu wako. Ustazi mbona amevaa paka vizuri? Ustazi mbona amevaa paka vizuri? Itakuwa na yeye, itakuwa na ndugu zangu katika imani. As-salaf wanatuhusia ya kwamba hawajapata watu kumuona anatafuta akhira, isipokuwa alikusanyiwa na Allah tabaraka wa taala hiyo akhira na dunia. Na hajapatapo mtu akawa mwenye kujishughulisha na dunia akapata na dini, hiyo kitu ni nadra na haitatokea. Hadi unapozama katika dunia unaiacha dini. Kwa hiyo una masikio, una macho, ikiwa unazingatia zingatia, ukiwa unapuuza puuza, utakuja kukutana na Allah tabaraka wa taala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العافية والسلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والسداد والغنى. اللهم إنا نعوذ بك. Allah tabaraka wa taala, tunakuomba tupinge kutokamana na kila shari zote zilizopo katika ulimwengu. Tunakuomba utufikishe katika kupendea yale ambayo unayapenda na kuyaridhia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.